Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, makutano. Asifiwe Yesu aliyeshinda mauti. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki sana kwa unyenyekevu wenu mkuu, kwa vile mmejitoa nafsi zenu, miili yenu na wakati wenu, mkasema acha twende mahali tulikoalikwa. Mmetenga muda wenu kwa ajili ya Bwana na Bwana yupo tayari kuwahudumia. Haleluya. Hebu sema amen. Kwa muda wako uliotenga mbele za Bwana sio bure. Kuna kitu Bwana anaenda kufanya jioni leo juu ya maisha yako. Atafanya kwa ajili ya nyumba yako, atafanya kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya kila jambo unalofanya litafanikiwa kwa jina la Yesu. Wiki hili ni wiki la baraka sana katikati ya mji wa Isaka, na wakazi wa jirani wa maeneo haya watarajie kumwona Mungu akishuhudu pamoja na watakatifu wake ambao amewaleta toka mji wa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, akawabeba kwa gharama zao na kuwaleta katika mji huu ili walete habari njema za matumaini kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni shukuru kwa uongozi pia, uongozi wetu wa CPCT mahali hapa mji wa Isaka, Mungu awabariki sana, ukiongozwa na mchungaji wetu, mchungaji aliyeomba mahali hapa baada ya kuwa tunaanza sadaka, mchungaji Shing'wemwe, Mungu ambariki sana. Lakini pia na kwa uongozi wote ambao uko hapa, tunatambua kazi yenu iliyo kubwa sana na vile mmetuthamini, vile mmetupenda na vile mmetupokea. Muda wetu umeendelea sana, sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Ni wakati wa neno la Mungu. Majina yangu naitwa Peter Mayunga Lufungulo, ni mkazi wa Shinyanga, ninalelewa kanisa la EAGT pale Sinai kwa mchungaji Emmanuel Lushugembe, na kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa nafasi, niko Dodoma na sasa nimemaliza masomo yangu elimu ya chuo kikuu, na kwa neema ya Bwana Mungu amenipa habari njema nikuletee jioni ya leo. Achilia moyo wako wazi, Bwana anao jambo la kukusaidia, la kukufanya uwe na matumaini tena kuendelea. Amen. Mungu awabariki. Naomba nisome neno la Mungu. Nitasoma kitabu cha Esther katika Agano la Kale, kitabu cha Esther na ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Andiko anasema, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye, nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme wa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana, akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yaani kura, mbele yake Hamani siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12, Ndiyo mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani Hamedata Mwagagi, adui ya Wayahudi. Mstari wa 11. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Bwana Mungu, asante ili neno lako, sauti yako Mungu izungumze na watu wako. Ni chombo tu, mtumishi wako nitumie upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize kwa muda mfupi wa jioni ya leo. Nisikilize tu kwa muda huu mfupi wa jioni ya leo. Bwana ametupa neema katika mji wa Isaka. Miaka mingi imepita katikati yetu. Habari nyingi tumesikia kwa masikio yetu. Mioyo yetu ilifika mahali ikaumia kwa vile tulivyosikia, kwa vile tulivyoelezwa. Ilifika mahali tukachoka na habari hizo, kwa sababu kila mara zilitujia habari ya magonjwa, habari ya dhiki, habari ya taabu mbalimbali zilizoendea wanadamu. Lakini nashukuru Mungu ametuletea habari njema za ufalme jioni ya leo, na tuko mahali hapa katika viwanja hivi tukimnena Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyeacha enzi na utukufu wake akashuka juu ya nchi chini ya wanadamu, akavaa mwili wa kuharibika kama wanadamu alivyo, akachukuliana nao kwa muda aliokaa nao, lengo lao kuwakomboa walinganishe na Mungu tena. Tumeisoma habari ya Hamani bin Hamedata aliyekuwa ameinuliwa sana mfalme Ahasuero, na vile alivyoinuliwa alipenda kule alikoinuliwa. Viwango vile alivyopewa heshima na mfalme viliupendeza moyo wake, naye akaona mimi ndimi mimi, wala hakuna mwingine tena. Kila aliyepaswa kunisujudia lazima nisujudie. Lakini walipatikana wana wa Mungu ambao Mungu kwa neema yake aliruhusu wapite mataifa mbalimbali, wapitishwe katika dhiki ya miaka mingi, watembezwe katika mahali mbalimbali. Lengo ni Mungu ajitukuze juu ya mataifa hayo. Aliruhusu wapite hata bahari ya Hindi, walipita mahala pengi. Biblia inazungumza mfalme Ahasuero alikuwa ni mkuu ama mfalme katika bara ya Hindi. Maanake alikuwa ni mtawala, hata akaendelea kumiliki maeneo mengi. Hakuwa na eneo moja tu ambalo alikuwa amemiliki. Na vile alivyokuwa amemiliki akamwinua Hamani Hamedata, na huyo akawa mkuu juu ya watu waliokuwa wakuu katika nyumba ya mfalme. Maana yake katika wale maakida mfalme alimweka kuwa mkuu, na maana yake alivyomwinua kila mmoja aliyekuwepo lile eneo, kwa vile alivyokuwa amepewa heshima, ililazimika kila aliyemuona asujudu na kuinama mbele zake. Lakini wako watu wa Mungu waliokuwa wameshika sheria ya Mungu, ambao mioyo yao haikutaka kumsujudia mwanadamu, mioyo yao haikutaka kuinama chini ya miamba, haikutaka kuinama chini ya miungu mingine, hawakutaka kumsujudia Mungu mwingine. Walisema kwa mioyo yao tutamsujudu Mungu wa mbingu na nchi na wafalme aliowaweka, sio watu wengine. Haleluya, haleluya. Mioyo yao haikutengwa na Mungu japo kwa mbali na nchi yao. Hawakutengwa na sheria ya Mungu, hawakuacha sheria ya Mungu japokuwa walikuwa nchi ya utumwa, walikuwa mbali na nchi yao, mbali na watu wao waliowazoea, walienda mbali mno ya nchi yao wakatumikishwa huko, lakini Mungu hawakumwacha, waliendelea kukaa na Bwana. Inashangaza mwanadamu leo, Unaishi maisha haya unapokuwa mbele ya watu, lakini yako maisha yako ya siri, unapoondoka mahali hapa, unapokuwa katika chumba chako cha ndani, unayo maisha yako ya siri ambayo baba yako hajui, wala mama yako hajui, wala jirani yako hajui. Moyo wako ndio unayoshuhudia. Maisha haya umeyaficha, lakini kwa Bwana uko wazi, unaonekana. Ya hii maisha yako mwanadamu, hii ulivyojificha, hii ulivyokaa mbali na wanadamu, ukadhani kwamba huonekani, kwa Mungu unaonekana, kwa Mungu unaonekana. Na ndio maana wana hawa watu wa Mungu, hawa wana wa Israeli, Wayahudi waliokuwa wameshika sheria ya Mungu, hawakuona haya kumwakilisha Mungu na kumtukuza Mungu, bali na kwamba wako mbali na viongozi wao, wako mbali na watu waliowazoea, wako mbali na watu waliokuwa wamewekwa kuwa chini yao. Kwa mioyo yao wakasema, tutamhimidi Bwana, na ndiye Bwana Mungu wetu, hatutainama kwa miungu mingine. Maana wako wengine wanainama kwa ng'ombe, wanainama kwa mbuzi, wanainama kwa kondoo, wanafanya ndio Mungu wao. Lakini wakati wa sikukuu inapokuja, ng'ombe anachinjwa analiwa, na kondoo anachinjwa analiwa, na mbuzi anachinjwa analiwa. Lakini yuko Mungu pekee, muumba mbingu na nchi. Yeye ndiye Mungu wa kuabudiwa, yeye ndiye Bwana wa mabwana. Na katika huyo ulimwengu wote, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, imewapasa wamgeukie huyo Mungu, na ndiye Mungu atakayehifadhi na mabaya yote na balaa zote, mabaya yanavyoinuka, huyu Mungu wa mbingu na nchi ndiye atakayewahifadhi, ndiye atakayewaponya. Katika huyo wengi wanaokolewa, katika huyo wengi wanakaa salama, katika huyo ndoa za wengi zinakaa salama, katika huyo familia za wengi zinajawa na amani, katika huyo magonjwa mbalimbali yanaondoka, presha inaondoka, kisukari kinaondoka, na taabu zote zinaondoka,